Swala la upatikanaji wa vibali na ununuzi wa madini. Milolongo hiyo mirefu huwasababisha wachimbaji wadogo na serikali, huwasababishia wachimbaji hasara na serikali, kwa maana ya muda unaotumika kukamilisha michakato hiyo, ikiwa ni pamoja na kuchochea tabia za utoroshaji. Kutokana na hali hiyo, kamati inapendekeza kwamba kampuni ya madini ya Tanzanite itakayoanzishwa kwa mujibu wa sheria ijenge kituo cha biashara ya madini hayo, yani Tanzanite One Stop Center, katika eneo la Mererani wilayani Simanjiro, kitakachokuwa na uwezo wa kuhifadhi madini yote yatakayochimbwa na kuwakutanisha watoa huduma za madini haya katika eneo moja kuliko ilivyo sasa. Sasa hivi mtu anaweza kuchukua madini akaondoka kwa njia anazojua wala usiweze kujua. Lakini tumeangalia vile vile, Mheshimiwa Spika, kwenye nchi nyingine ambazo zina madini ya pekee, wana utaratibu wameuweka ambao madini yale yote yanapita kwenye conduit moja, na ukikutwa na madini ya upekee hayo nje ya mfumo uliokuwa prescribed, wewe unahesabika kuwa mhujumu uchumi. Kwa hiyo wale wamedhibiti kwa kiwango kikubwa. Tunadhani, Mheshimiwa Spika, na sisi Tanzania tukiadopt mfumo huu tunaweza tukaokoa mapato ya nchi. Saba, ukaguzi mpya wa leseni zote za wachimbaji wa Tanzanite katika eneo la mgodi. Mfumo wa usimamizi wa uchimbaji wa madini katika eneo la Mererani unatekelezwa kwa njia ya leseni, ambapo sasa kuna leseni kama nilivyoeleza 735 katika eneo dogo la kilomita za mraba 82. Idadi hiyo, Mheshimiwa Spika, imesababisha ugumu katika kusimamia leseni hizi na kudhibiti utoroshaji limekuwa jambo gumu sana, ikiwa ni pamoja na changamoto za mitobozano na migogoro ya mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, watu wanatobozana. Hili neno kutobozana limekuwa maarufu sana. Mtu anachimba kutoka kwenye leseni yake, anafuata ile veini ya mwamba, anakwenda kutokea kwenye leseni ya mtu mwingine, na wakikutana huko chini kwa chini wanauana, mapigano yanatokea. Kwa hiyo hili jambo, Mheshimiwa Spika, lisipodhibitiwa tutapoteza maisha ya Watanzania wengi sana katika hali hii. Kutokana na hali hiyo, kamati inashauri kwamba serikali ifanye zoezi la ukaguzi na ugawaji upya wa leseni katika vitalu vyote vya uchimbaji mdogo na uchimbaji wa kati katika eneo la Mererani. Kwa muda ambao shughuli hizo zitakuwa zinaendelea, serikali iangalie namna itakavyosimamia. Tatu, kingine, Mheshimiwa Spika, kuondoa utitiri wa leseni nyingi za uchimbaji ndani ya eneo dogo la Mererani ambao baadhi ya leseni hizo hazifanyi kazi. Kuzuia vifo vinavyoepukika kutokana na migogoro na mapigano ya mara kwa mara kwa wachimbaji wenyewe. Kurasimisha zaidi biashara ya madini hayo kwa kuanzia katika ngazi ya uzalishaji, kuongeza manufaa zaidi ya biashara hiyo kwa wachimbaji na serikali. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho ni vitendo vya wizi wa Tanzanite katika ofisi ya TML Mererani. Kamati imebaini kuwa uwepo wa vitendo vya utoroshaji wa madini ya Tanzanite unaofanya